Niko kwenye mahusiano na mwanaume ana miaka 33, anafanya kazi ya kawaida tu na mshahara wake ni kama 600,000 tu kwa mwezi. Ananipenda na ananijali sana, ni aina ya mwanaume ambaye ukiwa na shida hata kama hana pesa ila atahangaika huku na kule kuhakikisha kuwa anakusaidia. Nampenda sana, tuko naye kwenye mahusiano, huu ni mwaka wa pili. Ananiambia kuwa anataka kunioa na kila siku ni mtu wa kunisisitiza kuhusu kuja kwetu, lakini mimi nimekuwa nikimzungusha. Sio kama simpendi, lakini nataka ajipange kwanza kimaisha. Sioni kama yuko tayari kuoa, kwani ndiyo kwanza anaishi chumba kimoja na sebule, hapo hata akinioa ndugu au marafiki zangu wakitaka kuja kututembelea watakaa wapi? Angalau hata kama hawezi kujenga awe na uwezo wa kupangisha nyumba nzima ili ndugu zangu wakinitembelea wawe na pakukaa. Nina dada zangu ambao wameolewa, wana nyumba kubwa, yaani hata ukienda kuwatembelea unaona raha. Yeye ananiambia kuwa anataka tufanye harusi ndogo ya kawaida, anasema hakuna haja ya kununua gauni la milioni 2 wakati ndiyo tunaanza maisha. Yaani harusi ni kitu cha siku moja, sina mpango wa kuolewa tena. Nataka kuwa na harusi kubwa, nialike watu wengi, nivae, nipendeze, lakini yeye ukimuuliza hata kama ana pesa ya kununulia gauni la harusia, anakuambia kuwa tutakodi. Yaani siku yangu nataka iwe ya kipekee. Nikiongea na dada zangu wananiambia nisubiri kwanza angalau awe na uwezo wa kunifanyia sherehe ya ndoto zangu. Basi nikimwambia hivyo mwanaume anapaniki na kuniambia kuwa labda simpendi, natafuta tu sababu ya kumwacha. Nampenda sana na sio kama sitaki kuolewa, lakini nataka atafute hela kwanza, ajikusanye aweze kunifanyia harusi ya ndoto zangu, kwani mimi nimemaliza chuo, sina kazi, siwezi kujinunulia. Yeye ndiyo anapaswa kunifanyia kila kitu ili nifurahi, kwani ni siku yangu.